Habari gani mwanafamilia Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na watoto wake bwana Tiffah pamoja na Nillan.
Yep. Tiffah na Nillan, Nillan na Tiffah.
Wanapendana sana hawa watu.
Watoto si watoto wake. Lazima au unaweza kuchukia ndugu zako, ukachukia mtoto wako.
Kuna ile kupendana kupitiliza.
Lazima upitilize. Yaani mtoto mzazi lazima umpende mtoto wako na mtoto akupende ampende mzazi wake kwa kiwango.
Naona bwana kile chakula ambacho wabongo bwana tunasema mwanangu mimi mwanangu maisha magumu mwanangu tunakula hata wali na maharage tu mwanangu mambo yanaenda. Na lii tunaita wanaita RB chuo.
LB ndo.
RB yani rice and beans.
Okay. LB sio RB.
RB. Ni R ya RB.
Ile ni chao na maharage sasa leo kuna ongea wewe. Yangu Kiingereza kilikupita kushoto sana wewe. Nikana Kiingereza wenzako tunasoma Kiingereza uko busy unatafuta madudu washa.
Mimi simechanganya tu mwanangu.
Ah, mna ulikuwa umeshamaanisha.
Nyie ndo wale watu weka R.
Weka ara hapo sio. Wala sio ambao wako Instagram.
Unasoma ujumbe wote hujauelewa lakini anasema hapa angeweka R hapa.
Hapo umekosea hapa. Hapa ilikuwa ni K hapo.
Kwa RB jamani eti.
Okay.
Ndo watu wanasema wale watu wa chuo wanakulaga wali maharage. Au sio?
Sawa sawa.
Sasa Zari pia kaweza kuposti au wanakula wali maharage bwana.
Kawaida maisha, yani Zari ninachompenda maisha, mimi napenda Zari huwa sio mtu wa kufake maisha.
Hapo wenyewe anakula kwa hamu.
Kwamba eti akiwa anapika kuku manini manini makuku yamekaangwa manini alafu anapost na anakuja yes, nini tuna enjoy maisha, kumbe baada ya hapo siku ndo kabadilishia msosi wa hivyo, kumbe siku nyingine anachezaga na mboga za majani zile za kawaida.
Siku anakula mapiza ndo anaposti. Kwa maana yake alafu Zari hajawahi kuposti chakula kizuri. Fuatilia pote.
Vya kawaida tu, mpaka ugali na mlenda, ugali na mboga za sukuma wiki nini.
Yaani ugali mlenda, magimbi,
Vyote anapika na kawaida.
labda viazi, yani hivyo ndo anaposti.
Kuonyesha tu maisha ya kawaida, machapati tu nini, vitu vya kawaida.
Chapati ambazo zimepinda pinda.
Utaona chakula kile kizuri siku ya event, labda ni siku ya kumkumbuka kuzaliwa kwake au kuzaliwa kwa Tiffah au kwenye shughuli fulani, lakini kwake ni kawaida tu, maisha moja mazuri sana.
Lakini kwake kwa hivi ndio vyakula ambavyo alikuwa anasema wewe huwezi hata kuwa mfanyakazi wangu wa ndani.
Kwamba kulingana labda kuna sifa ambazo anazozitaka, sio kupika chakula, yani kupika chakula unaweza, lakini sasa kwa sifa anazozitaka mimi, mtu ambaye hajafanya kazi kwangu hauwezi. Kuna mwingine hawezi kusimama ukaja kufanya kazi kwangu.
Yaani sawa sawa kupika wali maharage.
Sio wali maharage, yani kuna sifa ambazo anazitaka kwamba wewe ili uweze kufanya kazi kwangu labda unatakiwa na level ya elimu fulani, umeona? Kwa sababu mtu hapana, yani sijui hujanielewa.
Kupika wali maharage kunahitaji level ndugu.
Yani kwamba mimi nahitaji mtu ambaye kidogo ana kauelewa fulani juu ya kitu fulani.
Yuko understand.
Kwamba hata kama nikija kumwachia kitu fulani nikimuelekeza, niingize hapa data kwenye kompyuta, ukishamaliza hizi alafu jaribu kuprint ile pale huwezi sema sasa mimi sasa huna sifa tayari umeshakoswa. Kwa hiyo uenda mfanyakazi wake wa ndani, kuna baadhi ya vitu kwa anavijua.
Bwana, hebu tuangalie sasa hapo video ambazo bwana wameweza kuposti.
All right, you need to go sleep.
No.
Come on.
No.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
Honestly.
Mm. We know you love some sugar.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm. A whole lot of it. Mm. You can go sleep now.
No. Honestly.
Mm.
Because what?
You are a mother's child. That's why it's because. Oh, look at my hair. It's still late, bruh. You need to go sleep.
Now can you put my thing?
No. I need to bath now.
Oh. But.
You know what I like? I like this. Oh, your pajamas are so cool, says Tiffah.
Is this pajamas?
Yeah, they're like Tiffah. Princess Tiffah. That's late. Hmm?
Princess?
What's your name? Wait, let me see your face. Put that hand down. Put that hand down. Look at me now. Ooh, oh.
Lamp.
Oh.
Lamp.
You're so cute. What are you doing tomorrow?
Swimming, tennis, and playing.
Is you doing all that stuff? Did you pack your costume?
And yeah, and rock banding.
Mm-hmm. You're such a Swahili girl.
Mm-hmm.
Look at you, how you're eating. Proper East African girl. Hmm? Nice, huh? All right.
I'm eating rice and maharage.
All right, show us how you eat. The East African way, baby.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia maisha burudani bwana.
Wanaishi kwa furaha sana.
Maisha burudani. Na familia kama familia tunataka tuishi kwa mfano huu.
La sana. Mi na malezi yangu siwezi ukaniambia kwamba na mimi niishi ni mwige Zari, hayo ni maisha yake, na mimi na msingi yangu, mbona mimi nalea familia yangu, utakiwa waishi hivi, amka asubuhi yote, kimbia mazoezi yote. Kwa hiyo kila mtu aga ana utaratibu wake katika maisha. Ukisema kwamba niishi kwa mtu nimwige mtu fulani, una fail katika maisha.
Nyie ndo wale tusipangiane maisha.
Utashindwa kuongoza, utashindwa kuendesha familia yako kwa sababu yule asipoposti ukaacha kuona sasa Zari mimi waga namtegemea yeye. Sasa si Zari hayupo. Mimi talia kwa njia zangu, lakini yeye nampa pongezi. Analea familia yake, wanaishi kishikaji. Unajua si watoto wanakuwa wanalelea lelea tu, wanakulaga vitu vya vizuri vizuri tu siku zote. Kuku si ni nini? Maana mwanangu apendagi chakula kingine kabisa. Ni wali maharage, hali kabisa. Wapo hivyo, alafu unajikuta hela hana, lakini kwa kubagua vitu. Yaani mwanangu hizi aka, yaani mwanangu anapenda yani kuku si nini? Yaani ndio anapenda hizo, wakati utakuwa umtengenezea mazingira one day maisha kuna ile upside and down, yani kushuka kupanda na kushuka, yani kupanda na kushuka. Maisha yanaweza kashuka, mtoto akaja kuishi maisha ya kawaida, alafu hajazoea, anaanza kuteseka. Anaanza kula ugali wa kawaida, kuna dagaa, mboga, sukuma wiki, nini. Maisha mwisho wa siku anataka kujiua. Lakini kama umeshazoea maisha tu, tushagazoea sisi tunakula tu vyovyote. Wanaenjoy kabisa.
All right, you need to go sleep.
No.
Come on.
No.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
I'm gonna stay here.
Mm. You know you love some sugar.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm. A whole little bit. Mm. You can go sleep now.
No. Honestly.
Mm.
Because what?
You are a mother's child. That's why it's because. Ooh, look at my hand. It's still late, bruh. You need to go sleep.
Now can we play my game?
No. I need to bath now.
Oh. But.
You know what I like?
Like,
I like this. Oh, your pajamas are so cool, says Tifa.
is this pajamas?
Yay, they're like Tifa. Princess Tifa. That's late. Hmm?
Princess?
What's your name? Wait, let me see your face. Put that hand down. Put that hand down. Look at me now. Ooh, oh.
Lamp.
Ooh.
Lamp.
You're so cute. What are you doing tomorrow?
Swimming and tennis and playing.
Is you doing all that stuff? Did you pack your costume?
And yeah, and rock banding.
Mm-hmm. You're such a Swahili girl. Look at you, how you're eating. Proper East African girl. Hmm? Nice, huh? All right.
Guys, I'm eating rice and maharage.
All right, show us how you eat. The East African way, baby.